My name is Ann Bogo, Chief Principal, Michuki Technical Training Institute. Welcome to Michuki Technical Training Institute. Michuki Technical Training Institute is holding its fifth graduation on 8th of March at year 2024. During this graduation, we are looking forward to graduating over 1,600 graduates. They have been able to train in various areas, ranging from masonry, motor vehicle mechanic, food and beverage service and production, catering and accommodation, in the areas of electrical and electronics engineering, plumbing, which is a key area nowadays, ICT technology, the business industry. Some people have done some entrepreneurial, because right now we are also looking at job creators in our country and world at large, so that we can also be able to take care of the issues of unemployment. So these are the graduates we are looking forward to channeling out to the market, be able to join our various industries, and also to be able to be self-employed.
Come check on Michuki, kosa uchekwe, and let's come and have fun together.
Haya ndiyo tuliyokuandalia jioni ya leo.
Kenya Kwanza, that we would finally do something about this two-third gender rule.
Rais Ruto asisitiza nia yake ya kuhakikisha kuwa sheria ya kijinsia thuluthi mbili imetekelezwa. Kizaazaa kilizuka katika mahakama ya Thika huku ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na ile ya DCI wakizozana kuhusu faili iliyotoweka katika kesi ya unajisi. Mwanamume mmoja afariki mjini Othaya katika mazingira tatanishi. Rais William Ruto amesisitiza kuwa atasalia na nia kuhakikisha kwamba sheria ya kijinsia thuluthi mbili imetekelezwa kikamilifu katika chama chake cha UDA na katika serikali ya Kenya Kwanza kwa jumla. Wakati wa uzinduzi wa mkakati wa baraza la magavana wanawake G7 jijini Nairobi, Ruto alisema kuwa serikali yake imefuata mikakati mikali ili kutimiza kiwango cha ujumuishaji wa kijinsia katika katiba na itaongoza mbele katika kuonyesha ahadi yake. Vilevile, Rais Ruto alimpa mwenyekiti wa chama cha UDA Cecily Mbarire jukumu la kuunda sheria mpya ambayo itahitaji mgombeaji wa urais wa kiume kuwa na mgombea mwenza wa kike na kinyume chake.
Anything she wants to be in this country.
Kuchaguliwa mama kama gavana sio kitu rahisi. Some of us tried for 10 good years to be governors.
Your Excellency, kwa hao mama wote ambao unaona hapa mbele, I'm the only governor ambaye alipewa nafasi ya uongozi akiwa independent candidate.
The G7 strategy is designed to accelerate equal and inclusive representation in decision-making and to model efficiency and accountable governance, as my colleagues have said. The strategy aims to showcase the transformative leadership we strive to deliver on the promise of devolution, while serving as a positive example to younger women or older women seeking access to leadership.
When I did a memorandum to Parliament, I did not do it for political correctness. It is because I had made a commitment to the women in Kenya Kwanza that we would finally do something about this two-third gender rule. And it has been a back and forth for now almost over 10 years. I want to commit to the women of Kenya that this time round, we will make sure that the two-thirds gender rule is attained. Cecily Mbarire is the chair of UDA, not by default. It is deliberate and it is intentional. We must, as a party, lead from the front, and we must make it in the rules, Madam Cecily Mbarire, that when Riggy G and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the running mate. And if a woman is a candidate, then a man can be a running mate. Okay?
Sarakasi na wingu la sintofahamu lilitanda katika mahakama ya Thika, huku ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na ile ya DCI wakizozana kuhusu faili iliyotoweka katika kufunguliwa mashtaka ya kasisi wa Kikatoliki anayeshtakiwa kwa kumnajisi msichana mwenye umri wa miaka 13. Kasisi Father James Kamau Kairo anaishi katika parokia ya Eldoret alionekana kutomsumbuka alipokuwa ameketi kizimbani kwa raha na kutazama mchezo wa lawama ukipamba moto, huku DCI na mawakili wa utetezi wakishutumu ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa upotovu. Haya yalijiri huku Jacqueline Gitau, mmoja wa mawakili wa upande wa utetezi, akiambia mahakama kunradhi kuwa ODPP imekuwa ikiwapeleka kwenye duru, akitaja ajenda ya siri ya kumzuia mshukiwa isikubali maombi yake. Kasisi huyo kwa mujibu wa DCI alikamatwa Januari mwaka huu na amekuwa nje kwa bondi ya polisi akisubiri kufunguliwa mashtaka na alifikishwa mahakamani kujibu kesi hiyo baada ya faili kupotea mikononi mwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
Was that communicated to court without a charge with a relative? Now, so how do we have the accused
And mouse game. Yes, at the DCI office. He's told, come this day, you will take the plea this day, we come. The file is not brought in court. This is the third time, actually. It's the first time we are appearing in court. And the fact that they have not brought even the charge, they have not made the effort to bring that charge sheet in court, is what you are saying it reads mischief. It's not yet ripe for charging. As such, Your Honor, I'm asking the accused.
Probably there was the IO had taken the cash bail from him, but what you can do is that he goes back with his own cash bail, the ones that he was given.
The judiciary, or as a judicial officer, there is no way of knowing which accused person is being brought before you and which one is not ready to be brought before you, because we rely on the system to get the charge sheets across to us. And I can understand what you're saying, because if you don't have the charge sheet and you're the prosecutor in my court, then where would the judiciary get the charge sheet? So I will allow that we place aside, but not too long, because remember we have counsels on record and they've been here since morning. I would really want to know what is going on, because
Maafisa wanne wa polisi ambao ni miongoni mwa washukiwa wengine wanaohusishwa na uuzaji wa pombe haramu kwenye baa la Kangai katika kaunti ya Kirinyaga iliyosababisha vifo vya watu 17 watahitajika kufanyiwa uchunguzi wa kiakili ili kudhibiti afya yao mbele ya kusikilizwa kwa kesi tarehe 14 mwezi huu. Sinaida Shege ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Maafisa wanne wa polisi, wamiliki wa baa na watu wengine wawili wanashtakiwa kwa mauaji ya watu 17 waliofariki baada ya kubugia pombe sumu eneo la Kiangai, mtaa wa Mwea katika kaunti ya Kirinyaga. Watu saba wakiwemo afisa wanne wa polisi waliohusika na uuzaji wa pombe haramu iliyosababisha vifo vya watu 17 watahitajika kupata kupimwa afya zao kabla ya Kushtakiwa. Mahakama kupitia kwa mkurugenzi wa mashtaka Jane Mari alifahamisha kuwa maafisa wa polisi ikiwemo Francis Mutethia, Alan Kialo na Brian Kariuki na aliyekuwa OCS katika stesheni ya Kiamashiri Kennedy Mugambi pamoja na mmiliki wa baa iliyodai mioyo ya wakazi 17 John Mureithi pamoja na nduguye Anthony Muthe watashtakiwa kwa mauaji kinyume na kifungu cha 203 kama kinavyosomwa pamoja na kifungu cha kanuni adhabu nambari 63. Mahakama ilifahamishwa kuhusu kesi hii mnamo tarehe 6 mwezi Februari mwaka huu, huku washukiwa wakiwasilishwa mbele ya hakimu mkuu Claire Wanyama aliamuru kukamatwa kwao kwenye jela la Kerugoya mbele yao kuwasilishwa mahakamani ya Kerugoya tarehe 14 mwezi huu.
The file will be mentioned for plea taking before Justice Mwongo on 14th of March 2024.
Tarehe 14 mwezi wa tatu.
So the second accused person will be remanded at Embu Women Prison, while the other accused persons will be at Kerugoya GK Prison.
Haya yakiendelea kwenye mahakama tofauti Kerugoya mbele ya hakimu Charity Kipkorir, maafisa wanne wa polisi wanashtakiwa kwa makosa manne ya kula njama ya kutenda kosa na kuharibu shahidi kinyume pamoja na matumizi mabaya ya ofisi, huku mawakili wa washtakiwa wakiomba mahakama kuwapa bodi kwa kuwa hawawezi kuingilia upelelezi.
Consider the content of the charge sheet, and I've also considered the rival submissions given by the parties, by the advocates for the parties. I have said that I understand that the prosecution have no opposition to bond, bar the fact that they want to be allowed to charge the accused persons with murder before the judge and also enable them to take the accused persons for mental assessment. I take judicial notice of that the issues arising from this case are indeed of public interest, and for good order, it is just prudent that all legal proceedings be concluded and bond terms be set in whichever court that the matters will be mentioned or handled, including the need for pre-bail reports to inform the court.
Aidha, upande wa mashtaka ulipinga masharti ya bodi na kusema kuwa iwapo watapewa dhamana, wananchi hawa hawako tayari kuwasamehe. Mkurugenzi wa mashtaka wa kaunti Jane Mari alisema kuwa bado kuna kilio cha umma baada ya vifo vya zaidi ya watu 20 na wananchi hawako tayari kuwasamehe, huku kesi ya ombi ya dhamana ikitarajiwa kusikilizwa tarehe 19 mwezi Machi mwaka huu.
I will grant the prosecution 12 days from today to enable them proceed and charge the accused persons as indicated in the High Court and for mental assessment to be done. I have also called for pre-bail reports to be availed for each accused persons and for the pre-bail report to include the victim's sentiments. The last thing that I've said is that the matter will be mentioned on the 19th of March 2024 before this court at midday, so that if they have to go before the judge, they will do that earlier in the morning so that I can set bond terms. So the orders that I've given is Ms. Mary is given 12 days to ensure that they are charged and they are taken for mental assessment, your last day being the 19th. Then you appear before me on the 19th of March to set bond terms. I've called for pre-bail reports.
Snyder Shege, GTN, saa 1.
Maafisa wa polisi katika eneo la Othaya wameanzisha uchunguzi baada ya kifo tatanishi cha mwanaume wa umri wa makamo aliyepatikana amefariki mchini Othaya. Mwili wa marehemu ulipatikana na wakazi wa Othaya ukiwa na majeraha kichwani. Mwili wake sasa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Mwai Kibaki mjini Othaya.
Hata kama ni ndugu yake si anaingia polepole. Dit. Brother yake mwambie pita.
Angukia mama.
Hebu acha nikuje.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu yetu ya kwanza ya taarifa zetu za GTN saa 1. Usibanduke manake nitarejea kwa taarifa nyingine zaidi.
GTN TV and Mukurweini Technical Training Institute presents Go TVET Outdoor Arena on 15th March 2024 at Ngaru Orthodox Secondary School starting from 3 p.m. The theme of the day shall be Unlocking TVET Potential, hosted by Engineer Joseph Kimemia and other TVET institution experts. Go TVET Outdoor Arena. All are welcome. Sponsored by Autospin Garage Limited.
Kwĩgwatĩra Musa kũrĩra kwa Jithero Ro Andy Wawa featuring Elizabeth Nyambere tasikiza tuni ya thimũ yaku hihinya *837*3260# ũkenagie arĩa marakũhũrĩra thimũ na rũgambi rũrũ.
Karibu mtazamaji. Wanawake kutoka kaunti ya Murang'a wameirai serikali ya kaunti ya Murang'a kuwajengea viwanda vitakavyowasaidia kuongeza thamani ya mapato yao. Mwenyekiti wa muungano wa kina mama Ann Gatua amedokeza kwamba kina mama lazima wapigwe jeki kwa viwanda ili wafaidike kutokana na jasho lao. Amos Waroi ambaye ni mwakilishi wa NACADA katika eneo la Kati amesema kwamba vita dhidi ya pombe haramu vitazidi kunoga ili kuhakikisha vijana wanajitahidi na kuwa na manufaa kwa jamii. Victor Gathumbe anatuarifu zaidi.
Akiongea na wanahabari baada ya mkutano uliowaleta wanawake wa muungano wa WOFA katika uga wa Ihora, kaunti ya Murang'a, Ann Gatua ambaye ni mwenyekiti wa kina mama hawa amesema kwamba kina mama hawana budi kupigwa jeki katika kazi yao ili wapate faida kutoka kwa jasho yao.
Tuko na shida sana kina mama wakati tuko na huko mashambani, juu tunalima maboga, masukuma, matunda na vitu zingine nyingi. Lakini tukilima wakati wa mvua hizo vitu zinakuwa tu zinaishania na mvua ikiisha. Lakini kwa wakati wa jua hizo vitu hazionekani.
Gatua alidokeza kwamba suala la kuongeza dhamani linahitaji mashine zilizo na bei ghali na hivyo basi kuirai serikali kuingilia na vile vile kutoa mafunzo ya lishe bora kwa afya bora.
Tungeomba serikali yetu itusaidie vile tunaweza kuwa na cottage industries, na tukiwa na cottage industries ama vile tunaweza add value to our farm products, tunaweza enda mbele juu tukiwa na cottage industries tuta employ our youth, hata sisi kina mama tutajiemploy.
Mary Kebue ambaye ni mkulima amedokeza kwamba wanawake mashinani ndiyo nguzo wa uhakika wa chakula na lishe, na wakipigwa jeki mpango huu utazidi kuimarika.
Nazo animal feeds na supplements zenye zinaletwa kwa agrovet stockist ni substandard. Yes. Hizo substandard unaambiwa upatii ng'ombe yako chumvi, ili unanunua very expensive and it's not the best quality ama not a good quality at all at all. So ukipatia ng'ombe instead upate maziwa inakata maziwa. So unafanya zero work. Kama ni dairy meal, maize jab, Wawe na control ya good quality.
Na by doing this tutakuwa tumelisha ulimwengu kama vile WOFA kwa mama wakulima tunasema tutalisha ulimwengu ku add value to our farm products, zitaenda mbali, zitatoka hapa Kenya to export. Kwa hivyo tutakuwa na pesa kwa mfuko na kina mama hawatakuwa na shida.
Amos Waroi ambaye ni mwakilishi wa idara ya NACADA eneo la Kati amesisitiza kwamba kuimarisha utendakazi kwa vijana, vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya utaendelea, kwani eneo la mlima limekumbwa na changamoto tumbi nzima.
They have also enumerated the challenges, and one of the key challenges they have highlighted is the issue of alcohol and drug abuse. And as NACADA, we are saying that we are addressing that challenge, one, through review of the laws which pertain to licensing of alcohol outlets, because liquor licensing is a devolved function as per the current status of the Constitution. We have been engaging county governments because we are looking at how to revise the various laws. And I'm happy that most county governments in our region, they are looking at those laws. And one area of interest is to reduce or to remove alcoholic outlets from the residential areas.
Nikiripotia nyumbani mwa vipaji na talanta, runinga ya GTN, jina langu ni Victor Gathumbi.
Uhusiano wa serikali ya kaunti ya Embu na serikali ya kitaifa umewezesha kaunti hiyo kuvutia miradi ya maendeleo yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 2.5. Gavana Cecily Mbarire alisema kuwa miradi iliyonufaika ni uboreshaji wa soko la Runyenjes kwa gharama ya milioni 250, mradi wa kaunti na hifadhi ya viwanda huko Kashanga unaofadhiliwa na serikali ya kitaifa na kaunti kwa kitita cha milioni 500. Mwandishi wetu Waringa Wangoya anatuarifu zaidi.
Supported my government politically.
Uhusiano wa serikali ya kaunti ya Embu na serikali ya kitaifa umewezesha kaunti hiyo kuvutia miradi ya maendeleo yenye thamani shilingi bilioni 2.5. Miradi iliyonufaika ni pamoja na soko iliyotumia pesa takriban bilioni 1, uboreshaji wa soko ya Runyenjes kwa gharama ya shilingi milioni 250 kati ya miradi mingine. Gavana Cecily Mbarire alisema kuwa serikali yake imejaribu kutatua kasoro bilioni 2.1 ambazo hazijamiliki alizorithi kutoka uongozi uliopita.
In a special way, I wish to thank His Excellency the President Dr. William Ruto and the United Democratic Alliance's leadership for finding it fit to have me as the national chair of the ruling party. This position is of great benefit to the people of Embu and gives me a platform to negotiate with the government for development projects. I'm happy to inform this House that we have benefited greatly through projects funded by the two levels of government. Allow me to point out the key development projects born out of our exceptional relationship with the national government and more so His Excellency the President. Number one, the construction and development of Embu Ultra Modern Market. This project, which is worth close to 1 billion, courtesy of the State Department of Housing and Urban Development.
Alisema ameidhinisha bilioni 394.1 na kuomba bunge ya kaunti kuunga mkono katika kutenga pesa za kulipia milioni 314 zilizosalia kwa kutenga pesa katika bajeti zinazofuata.
Embu County was the second county in Kenya to embrace the affordable housing project, which His Excellency the President launched on the 26th of May 2023. To realize this project, the county identified and gazetted 24 acres of land through the Department of Lands and Urban Development. The first 100 units at 90% completion in Majimbo area of Betty North.
Kuhusu maendeleo ya maji, gavana huyo alisema kuwa wametegea serikali ya kitaifa kuwasaidia kupitia washirika wa kitaifa ili kuunda megadamu tatu zilizodekezwa. Waringa Nguya, GTN saa 1.
Kiongozi wa genge la uhalifu katika taifa la Haiti amezidi kushikilia msimamo wake kwamba genge lake halitasitisha mashambulizi hadi waziri mkuu ajiuzuru. Kiongozi huyo amedokeza kwamba vita vitaendelea kuwepo na kuna uwezekano wa vita vya wenyewe kwa wenyewe kushuhudiwa siku za hivi karibuni. Haya yakijiri, wito umetolewa kwa viongozi kurejesha amani katika taifa hilo, huku viongozi hapa nchini wakizidi kupinga hatua ya serikali ya kuwatuma maafisa wa polisi katika taifa hilo.
Vita katika taifa la Haiti vikiendelea kukithiri, viongozi tofauti ulimwenguni wamerai wahusika wakuu wa vita hivyo kushirikiana ili kurejesha amani. Kiongozi wa hivi punde akiwa msimamizi wa haki za kibinadamu katika Umoja wa Mataifa Volker Turk.
In Haiti to support the national police and bring security to the Haitian people. There is no realistic alternative available to protect lives. We are simply running out of time.
Turk ametoa wito wa kutumwa kwa wajumbe wa kimataifa kutoa usaidizi katika nchi hiyo, akieleza kushangazwa na vifo vinavyotokana na ghasia za magenge na pia kujeruhiwa kwa watu wanaokadiriwa kufika 692. Kiongozi huyo ametoa msimamo wake wakati ambao Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa linajiandaa kufanya mkutano wa dharura kuhusu hali ya Haiti. Kiongozi wa genge la uhalifu katika taifa hilo Jimmy Cherizier ametishia vita vya wenyewe kwa wenyewe iwapo Waziri Mkuu Ariel Henry hatajiuzuru.
Nou menm nan Viv Ansanm, se ke nou menm nan Viv Ansanm e n ap goumen pou nou rekipere yo e ke pou yo tonbe sou kontwòl Viv Ansanm, yon fason ki ka pèmèt nou jwenn depa Ariel Henry le plus vite que possible.
Tunataka taifa ambalo lina usalama. Waziri mkuu wa taifa hili lazima ajiuzuru, na iwapo atakaidi amri hii, taifa hili litazama katika vita vya sisi wenyewe kwa wenyewe.
Ensuite,
Waziri huyo ambaye alikuwa hapa nchini siku chache zilizopita anakabili upinzani mkubwa katika taifa lake, wakosoaji wa serikali yake wakimuonya kutorejea katika taifa hilo la Haiti. Akizungumza na wanahabari katika taifa hilo, kiongozi wa genge linalotekeleza mashambulizi Jimmy Cherizier amedokeza kwamba iwapo jumuiya ya mataifa haitakoma kuingilia vita hivyo, hali itazidi kuwa mbaya zaidi.
depa Ariel.
Iwapo jumuiya ya kimataifa haitakoma kuingilia vita hivi, hali haitabadilika kamwe.
Ensuite, pou nou kapab antame batay sistèm ki la, tout moun k ap mouri nan peyi Dayiti.
Wazo la kuwapeleka maafisa wa polisi katika taifa la Haiti limekuwa likipokea upinzani mkubwa kutoka kwa viongozi haswa wa mrengo wa upinzani, wakionyesha ukosefu wa uhakika kuhusu kuwepo kwa mpangilio imara katika mpango huo. Viongozi hao wameitaka serikali kuangazia kwa makini suala hili, wakiongeza kwamba imeferi pakubwa katika kukaidi amri ya mahakama.
This mission to Haiti, the mission that the Kenya government wants to get involved in, of taking our innocent police officers to Haiti, must be looked into. We are yet to meet the basic conditions that were set out by the court in its ruling. First and foremost is the question of reciprocity. It doesn't just call for signing some papers. No, we must prove that in Haiti, the Haitian law has got similar provisions as the Kenyan law insofar as the participation of Kenyan police officers outside the country.
Kwa sasa waziri mkuu wa Haiti hajarejea katika taifa hilo tangu alipoondoka humu nchini, magenge katika taifa hilo yakiendelea kuuzingira uwanja mkuu wa ndege wa mji mkuu wa Port-au-Prince, jambo linalofanya kutowezekana kwa waziri mkuu kurejea nchi hiyo. Nikiripotia runinga ya GTN, jina langu ni Alex Gikonyo.
Ni hayo tu mtazamaji tuliyokuandalia usiku wa leo. Asante sana kwa kutuchagua na kutazama runinga ya GTN saa moja. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa zaidi zinapochipuka. Mimi ni Dennis Warutere. Alamsiki.